Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Gani wa Yanga leo hapa kumaliza mechi ya
Tuongee tu kweli. Alafu angalia mechi zao walizocheza. Wamecheza na watoto, mechi mbili wamepoteza. Simba hawana jezi.
Wao wanasema wao ni taasisi kubwa, kwa hiyo mambo yao yanafanywa kisirisiri mpaka waamue.
Taasisi kubwa, mashabiki wao watajivunia nini? Hebu angalia leo wanaanga tunavyotamba na uzi mpya leo. Alafu waambie wao bado siku moja wafike kwenye siku zao, maana Ndege Tundu brother, unajua sitaki kuongea sana nikakufuru Mungu. Bado siku hii jezi hawajatambulisha. Hata kama wakitambulisha leo usiku, mtu aumize kichwa kiingilio cha uwanjani, aumize kichwa kwenda kununua jezi wapi na wapi?
Wao wanachokidai ni surprise kutoka kwao.
Washafe surprise wapi? Washafeli, mimi nakwambia.
Unajua tukizungumzia swala hilo mwandishi, kwa sababu wengi wao wanasema hizi jezi zingine huwa ni kwa mfano hizi hapa zimechuja, zinanunua shilingi 10,000 10,000. Wao wanataka kuja kuuza jezi yenye quality katika uwanja huu wa Mkapa.
Hakuna, hakuna, hakuna
Ndio maana wameweka kiwango cha kila mtu aweze kufika uwanjani.
Blaza, nakuhakikishia hamna klabu ambayo itakao kuja kutoa jezi quality kama Yanga. Ndio maana sisi siku zote tunakuwa namba moja ili wao wapate kutukopi.
Simba mwaka jana alikuwa na kwanza kwenye kutoa jezi iliyokuwa bora.
Blaza, tunaongea ukweli. Trend mitandaoni uliona. Je, moja ya jezi zao ilikuja jezi na kwa nani hapa? Ilikuja ina nembo ya GSM, uongo uongo. Hata uwezo wa kusafirisha jezi hawana, tuliona taasisi.
Sawa, mwaka jana mmepoteza mechi siku kama ya leo na mashabiki walalamika sana.
Nani?
Tutegemee mko tayari kuwapokea matokeo aina yoyote?
Blaza, wewe mwenyewe umeona. Tulipoteza jezi nani, tulipoteza mechi mwaka jana. Kilichokuja kutokea kwenye ligi wewe ulikiona. Ile ilikuwa ni fumbo. Washindani wapinzani wetu washindwe kutusoma. Kwa walijua mchezo tunaocheza pale, walijua ndio mchezo tutakaocheza. Angalia tulipokutana nao kwenye gala ya hisani, tulichowafanyia. Wanajifanya wanamdharau Mayele, lakini wakikumbuka alichowafanyia siku ile, wao wenyewe saluti na wanatetema siri.
Wao tunakushukuru sana. Asante sana, asante sana.
Kwanza nilikuwa na ujumbe mmoja amani.
Ndio, wafikishie, wafikishie.
Mimi unavyoniona hapa ni msanii na mmoja wa wasanii ambao wameandaa nyimbo nzuri kwa ajili ya mashabiki wa Yanga na klabu ya Yanga ni mimi. Sawa. Wimbo mpaka sasa hivi uko YouTube una wiki mbili na una viewers wa kutosha brother. Mimi mwenyewe ni msanii mdogo sana, sijulikani, na nimejitahidi sana kuwatagi viongozi wa Yanga na kutafuta connection yoyote nikakosa. Mashabiki wote wa Yanga wanataka kusikia ule wimbo wakaenjoy, naamini wamesikiliza, lakini wajue kwamba aloimba